Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kila la kheri katika dunia na ulimwengu kwa ujumla, wale ambao walio subscribe channel yetu na wale ambao na wao wataingia watakuwa ni miongoni mwa wale ambao wataopata mambo makubwa kupitia channel hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Wewe ambaye bado, basi jitahidi na wewe kusubscribe channel yetu, bonyeza kitufe chetu cha alama nyekundu hapo, ili mradi kupata mambo yote ambayo itakuwa tunayatoa. Na mambo haya ni faida kwako, kwa sababu kwanza yatakuelimisha wewe katika mitihani ambayo unayo na uchambuzi katika mambo mbalimbali, lakini vile vile utapata kuweza kujua pale unapopata madhara wapi uelekee, hasa madhara ya kishetani, hasa madhara ya kiuadui, hasa madhara katika mitihani mbalimbali ambayo unayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo nitaelezea kidogo hizi ndoto au ulimwengu wa ndoto. Leo tuende kidogo katika ulimwengu wa ndoto, kwa sababu watu wengi wanaota lakini hawajapata wale wafasiri ambao watakuwa wanawafasiria zile ndoto zao na kuwapa bishara njema. Sababu kama tunavyosema kwamba arruya sadiqa, kuna ndoto njema, wa arruyatul shayatin, na kuna ndoto ambazo za mashetani. Lakini je, adabu ruya wal ahlam, hizi ndoto zina adabu zake na zina tafsiri zake na zina maana zake, na yule anayeota basi anatakiwa ajue kwamba mimi nimeota jambo fulani, je, adabu ya ndoto yangu ikoje, na ndoto yangu naweza kuitafsiriwa vipi, na ndoto yangu nimtafute nani ambaye ataweza kutafsiri ile ndoto, na ndoto yangu ikawa kwamba bishara, ikiwa kuna kheri iwe kheri, ikiwa kama kuna shari, ili mradi ni muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi ile ndoto aweze kunikinga juu ya ndoto ile. Kwa tutakwenda leo adabu ruya wal ahlam, tunakwenda katika ulimwengu wa ndoto. Nikisema ulimwengu wa ndoto, binadamu yoyote aliyekuwa na akili, aliyekuwa katulia vizuri, basi lazima usiku lazima alale, na katika kulala lazima ataota. Kwa hiyo anapoota ndani ya ndoto anaota vitu tofauti. La ya'dhan ma yara'u an-na'im ila amraini. Mtu anapolala lazima ataota mambo mawili au ataota vitu viwili. Imman khairan yasarrahu, imma ataona kheri ambayo itakayokuja mbele katika maisha yake. Kuna watu wanaota mapesa, kuna watu wanaota wamefanikiwa, kuna watu wanaota wamejenga majumba, kuna watu wanaota wamepata mali labda, au maisha yao kwa ujumla. Katika ndoto wamejiona kwamba wapo katika maisha mengine ambayo maisha yale wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba neema Allah amewaletea katika njia ya ndoto. Kwa hiyo imma khairun yasarrahu, ile ni kheri ambayo itakuwa imempa njia fulani katika maisha yake ya kawaida. Lakini vile vile wa imma sharrun yahzanahu, ama shari ambayo itamhuzunisha. Ina maana kuna watu ambao wanaota katika ndoto wanaota shari nyingi. Mtu anaweza akaota anafukuzwa na wanyama, akaota analiwa na chewa, akaota analiwa na nyoka, akaota kafingwa pingu, akaota anapigwa risasi, akaota yupo katika bahari anaangamia, anazama, akaota kaanguka na ndege. Imma sharrun yahzanahu, zile zinakuwa ni ndoto za shari ambazo zinakuja katika njia ya usingizi wake. Kwa yule anatakiwa apewe bishara au aambiwe, bana, ndoto hii uliota kitu gani ambacho kinakuja kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tutambue, sio watu wote wanaweza kufasiri ndoto ambao wamesoma na wanajua elimu ya ndoto. Baadhi tu ambao wanajua elimu ya ndoto, wengi wao hawajui elimu za ndoto, hawana uelimu ambazo kujua kwamba ndoto hii iko hivi, inaweza kutafsiriwa hivi. Wanajaribu kudakia dakia masuala ya ndoto, wanaingia vitu ambavyo havieleweki na wanatafsiri kwa mujibu wa matakwa yao, yani hawampi mtu yule aliyeota ile ndoto akaweza kujua. Na maana tunaposema kwamba wewe unapoota basi pale pale muda ule ule, au asubuhi au mchana au usiku, unaambie tafsiri ya ile ndoto, ile mradi tuangalie vitabu vinasemaje juu ya ndoto yako, tukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine una kheri ambayo inakuja katika maisha yako, ile kheri uweze kuikamata, na kama kuna shari katika maisha yako, basi ile shari iweze kuondokea biidhnillahi tabaraka wa taala. Walikulli min alhalaini, na katika hizi hali mbili ambazo umezitaja, kuna heri na kuna shari, Adaban yanbaghi naa almuslim an murabbiha, basi kuna adabu lazima yule Muislamu au asiyekuwa Muislamu, ikiwa Myahudi, ikiwa Mnasara, ikiwa ni Buda, ikiwa yuko dini gani, anajua mwenyewe, lazima ajue adabu ya kile alichokiota, adabu ya ile ndoto. Kuna adabu zake bwana, ndoto kuna mambo yake ambayo mtu anatakiwa ajue. Na mambo gani tataja? Al-awwal, jambo la kwanza, adabu man raaha yaqarrahu, adabu kwa kile atakachokiota ndani ya usiku, kwamba labda kimemtia huzuni au kikamkera. Unajua kuna vitu unaweza ukaviota katika ndoto, labda ukapigana na ndugu yako, ukapigana na mamako mzazi, labda ukapigana na majirani, labda ukahisi umeenda sehemu, labda umezomewa na watu, au labda umefukuzwa sehemu labda. Kwa hiyo kikakukera kile kitu, alafu ukaamka asubuhi ukakichukulia vile vile, ukagombana na mtu kwa sababu eti usiku amekufanyia jambo kama lile katika ndoto. Hapana, ndio akasema mimma yarahu yamakarahu, kwamba uliona vile si kama labda kuna ugomvi baina yako na wale watu ambao wamekuona katika usingizini. Na hili lilawapata hasa watu wale ambao wanaota labda majini, wanaota labda watu wao wa karibu, wanaona sura zao zile, wanajua katika usingizi, na watu ambao wanawajua watu waliokufa, majirani, watu wa karibu. Ina maana akiamka asubuhi anakuwa tayari anahisi kwamba ile ndoto tafsiri yake ni vile vile. Kwa hiyo kuna ubaya katika mambo ambayo yamempata, kwa hiyo kachangia fulani bin fulani. Hapana, anasema shekhe, awalu adabun man raaha man yaqarrahu, yale mambo ambayo umeyaona, anasema lazima uwe na adabu au uwe na ya kutulia, utulie, sababu ni jambo ambalo lile limekuja katika ndoto, kwa hiyo upate ufumbuzi uliokuwa ni sahihi. Annifasu an yasari thalatha liqaulihi, kwa sababu kuna mambo matatu katika ndoto ambayo Mtume akasema kwamba fa idha raa ahadukum ma yaqarrahu falyanfidhu ala yasari thalatha marra, basi mtu akiota jambo ambalo limemkirihisha au kafanya kwamba limemtatiza katika ndoto, basi inshallah ateme mate, kunaambiwa ageuke, ateme mate mara tatu, asome dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha. Ndio moja katika adabu za ndoto kwamba ukiona jambo baya basi unaamka usiku, wengine wakasema unaswali hata rakaa mbili kumuomba Allah, au unaweza kutema mate ukageuka upande wa kushoto ukasema dua maalum ambayo ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni moja katika adabu za ndoto kwamba mtu anaweza akaota ndoto ile, lakini akaweza kufanya adabu za ndoto, akawa havamii ndoto ile, hata kama ndoto ile ilikuja kumkera, maana imeleta shida katika ndoto, amepata tabu katika kulala biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa huwa nafi'u al-yasari ma'a ar-raqiqi yasar, akasema kwamba ajipanguse mikono yake kama hivyo, asome dua maalum kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndoto ile imemjia katika mtihani mkubwa, na mtihani ule kwamba hawezi kuutatua, labda akaona kwamba da, hii ndoto imeniletea balaa kwa uwezo wake ambao yeye ameujua. Lakini vile vile adabu ya pili, al-isti'adhatu min Allahi min ash-shayatin, ajikinge na mashetani, kwa sababu mashetani wanaweza wakamletea ndoto iliyokuwa mbaya kabisa katika usiku, akaota kama nilivyosema ndoto mbaya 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 zote ambazo wewe unajua unaota labda katika maeneo yote ambayo upo. Kwa hiyo alisti'adhatu billahi, lazima ajikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndo ninaambia kwamba watu wanaota ndoto mbaya wajikinge kwa dua, wajiombee katika visomo mbalimbali, wamwelekee Allah, kwa sababu kuna mtihani. Wewe unaweza ukaota labda majini, ukaota unalishwa vitu vibaya, ukaota labda usiku ndoto mbaya, lakini ukasema ah, mimi nimeota tu. Hapana, alisti'adhatu minashaitana, ujikinge kwa shaitani, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Bwana Mtume alivyosema, waliyaudhu billahi minashaitani, kwamba mtu ajikinge na mashetani. Ina maana tujue kwamba ulimwengu huu wa ndoto vile vile umevamiwa sasa hivi, na sasa hata zamani umevamiwa na mashetani. Mashetani wamevamia sana wanadamu katika maisha yao ya usiku, maisha yao ya ndoto. Kwa hiyo ujikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo lingine, yatahawalu an shaqata alladhi kana yanamu alayhi, asiwe mtu wa kutia shaka kwa kile alichokiona katika ndoto. Yani kuna kule kumtilia mashaka fulani, kumtilia hivi, mashaka yale uyaondoshe biidhnillahi tabaraka wa taala. Idha qama fayusalli fihi khairan liqaulihi sallallahu alayhi wa yusalli. Mtu akiota ndoto yoyote, iwe njema iwe mbaya, basi ikamuhuzunisha kama mbaya, basi amke usiku na aswali rakaa mbili, aswali rakaa mbili kumwomba Allah, ikiwa ni kheri shakiran lillahi ta'ala, mshukuru Allah, lakini ikiwa ni shari basi Astaidhu billahi min sharrihi, ajikinge na Allah kwa shari yake. Unaweza kuamka hata saa 8 ya usiku ukaota majoka amekuzonga, ukaota wachawi amekufanyia, ukaota mitihani mbalimbali, lakini basi ukaamka ndani ya usiku ukaswali rakaa mbili kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna shari kukunge, kama kuna kheri uipate kwa uwezo wake Rabbal arshil azim. Kwa hiyo akaswali rakaa mbili, au yukataba au yuhaddasa li amri rasulillah bidhalika falyahadha bi adu inma dhalika lisabilaini. Kwa hiyo hizo njia unaweza kutumia njia moja ukafanya vile alivyoamrisha Mtume, kutema mate na kugeuka, halafu ukaswali rakaa mbili kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hizi ndoto zinakuwa zina mambo tofauti, zinakuwa zina maana kubwa, zinakuwa zina fasiri kubwa kwa yule ambaye atakuwa anajua ufasiri wa zile ndoto. Innaha kad yakuna dhairan ru'yata maqaraha, inaweza kuwa ndoto imekuja refu lakini ikakatika mwisho kwamba hujajua imemaliziaje. Inaweza kuja ndoto moja kwa moja lakini ikaishia vile vile ambavyo imevishia, lakini ikawa hukumbuki tena kwamba ile ndoto ilikuja katika namna gani. Inaweza ndoto ikaja alafu ikamaliza na ukajua hasa kwamba uliota kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, ingawa sio wote ambao wanaota mwanzo mpaka mwisho. Ndoto itakatika au itakuwa haieleweki au itakuwa inajiungaunga. Basi Sheikh anasema hadhihi ma'rufun li ahlihi, basi lazima ajue imeishia vipi. Lakini wewe huwezi kujua ndoto yako imeishia vipi mpaka unitafute au utafute watu ambao wanajua fasiri za ndoto wakueleze nini ufanye. Maana ndoto unaweza ukaelekezwa cha kufanya kitu gani katika maisha yako ya kawaida. Faman tazamma bihadhihi aladab, basi atakayefanya adabu hii za ndoto insha Allah, kwa uwezo wa Allah, la tadhuruhu, basi hakuna kitu ambacho kitakachomdhuru. Maanake ujue ndoto inaweza ikakuletea madhara. Nieleweke vizuri, ndoto inaweza kukuletea nini? Madhara. Kwa mfano, ukilala usiku kama umeota labda unalishwa nyama au unalishwa ndizi au unalishwa kitu chochote cha kichawi, basi ujue kwamba madhara yatakayopatikana katika tumbo lako ni makubwa zaidi, tofauti na wewe mwenyewe katika hali yako ya maisha. Fa inna ja'ala Allahu hadhihi sababa lisalamatan min makruhi yartabu alaiha. Jambo lolote ambalo utakaliota katika ndoto ikiwa limekuja kwa salama kabisa, uliota umefanikiwa, uliota umebarikiwa, basi hiyo ni salama ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameileta katika maisha yako bila ya mtihani mbalimbali. Wa in raa, na ukiona lilmali wa sababa lilafi'il balai, lakini ukiona umeletewa mali, umeletewa mapesa, umeletewa mambo, basi lidafi albalai, basi kuna mabalaa ambayo yatakuondokea na unaweza ukapata hiyo mali. Hapo lazima umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi jumlatu ma ra'aita bihi ila ahadithi rasuli. Haya ni mambo yote ambayo Mtume alishaeleza katika masuala ya ndoto, na masuala haya Mtume kayafahamisha kwamba watu wakiota namna fulani namna fulani, kwamba haya yapo hivyo. Nafsu an yasari thalasa, kama hivyo kuna nafsi yako kuangalia mara tatu, ukatoa ukatema mate, ta'udhu billahi min sharriha, kujikinga na Allah kwa shari zake. Ata'udhu minash shaitani, kujikinga na mashetani. Atahawalu al shaka al akhar, kutoa mashaka juu ya ile ndoto uliyoota. As-salatu rak'atayn, kuswali rakaa mbili. Adama tahdhiri biha, lakini vile vile uwe na tahadhari ya kujihadhari kwa kile ulichokiota, yani uwe na tahadhar katika ndoto. Ulimwengu wa ndoto unasema uwe na tahadhar, yani ukiota jambo katika ndoto kwamba lile jambo kaliona haliko sawa, basi hebu tahadhari nalo bwana. Ukiona umefariki tahadhar, unajua utakufa lakini utahadhar. Ukiona jirani yako amefariki tahadhar. Ukiona labda wewe mwenyewe umeumwa basi tahadhar katika ndoto. Ukiona mwenyewe unapigwa tahadhar. Basi kuna vitu vinaweza vikakujia vikaleta mitihani mbalimbali. Insha Allah a'adhanaka Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu akukinge kwa kile ambacho utakuwa umekiota. Adabu ru'ya alhasana, lakini kuna adabu ya ndoto nzuri. Ulimwengu wa ndoto kwamba mtu anaweza akaota ndoto nzuri, lakini adabu yake nini? Kuna watu wanaota ndoto za mapesa, kuna watu wanaota ndoto za majumba, ndoto za lakini adabu yake nini unapoota ndoto hizi njema? Ndoto njema zina adabu gani? Amma raa ruya yuhibbuha falyahmad billahi azza wa jalla. Mtu akiota ndoto ameipenda, yani kuna watu unaweza kulala usiku ukaota ndoto mwenyewe ukaipenda kabisa, ukasema natamani niote tena. Au mtu akakuamsha akasema wewe umeniamsha, nilikuwa naota ndoto nzuri kabisa. Yahmaduhu Allahu azza wa jalla, lazima ndoto hiyo amshukuru Allah na atabasam na amuombe Allah na amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hadithi ya Mtume aliyosema kwamba idha raa ahadukum ru'yan yuhibbuha fa innama hiya min Allah. Mtume anasema mmoja wenu akiota ndoto ambayo ameipenda Na imekuwa nzuri kwake, basi ndoto hiyo yuhibbuha, akaipenda, fa innama hiya min Allah, basi ndoto hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema mtu akiota ndoto nzuri ambayo kaipenda, yani kuna watu wanaota ndoto sema mimi natamani niote kila siku ndoto nzuri, basi anasema falyahmadu lillahi alaiha, basi amuombe Allah, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, waliohaddatha biha, lakini anaweza kuihadisia. Yani ndoto nzuri ukamhadisia mtu, lakini sio kila mtu utamhadisia. Kuna watu ukiwahadisia ndoto njema wanaweza wakakutia majiti, wakakufunga, wakakutia mashetani, wakasema la, kumbe huyu anaota ndoto nzuri eh. Basi ngoja mimi naota ndoto za majini tu, kwa hiyo yeye peke yake anaota ndoto nzuri, basi mimi nimfunge. Wakakufunga, wakakutia majini, wakakufanya hujielewi, wakakufanya wewe unaumwa, wakakutia mitihani mbalimbali ambayo mitihani ile ikakusababisha kwamba wewe usifanikiwe katika maisha yako biidhnillah tabaraka taala. Ndio tukasema wewe ututafute sisi katika ulimwengu huu ndoto, tukupe bishara kubwa, tukuelimishe, tukufanyie visomo, tukufanyie dua. Kama kuna jambo ambalo hulielewi basi lazima tumuombe Allah ulijue katika ndoto, na watu wote wanaota. Ukiona mtu aota na tatizo, hakuna binadamu alikoko Ulaya, alikoko Marekani, alikoko Asia, alikoko Oman, wote tunaota. Kwa hiyo kila anayeota amuombe Allah katika mambo haya, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Zarraini al-Alaqi radhiallahu anhu, kutoka kwa Abi Razaini al-Araqi radhi ya Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume, ar-ru'ya al-mu'min juz'un min 40 juz'an min an-nubuwa, ndoto ya Muislam ni sehemu katika sehemu ya bishara au sehemu ya utume au sehemu ya mambo yake. Yani muumini, mtu ambaye anaswali, mtu ambaye anafunga, mtu ambaye labda yuko katika mambo ya kheri, hata kama mtu ambaye anapenda, hata kama si Muislam lakini mtu wa kheri kheri, basi akipata ndoto nzuri, basi huyu ni sehemu amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala ta'irun ma lam yuhaddath biha, basi ndoto ile ikiwa ndoto ile imekuja kwa mambo makubwa makubwa, basi asihadisie, awatafute wale wa bishara wakubwa. Kuna watu ambao sisi tumebakia duniani wachache ambao wenye kubasiri, wapo wachache tu ambao wanajua elimu hii. Tanzania nadhani niko mimi na kuna watu sitaki niwataje, wapo kama wanne ambao wanaweza kufasiri ndoto, na tukiangalia nchi za East Africa na maeneo mengine sijajua huko, lakini kwa Tanzania tuko kama watatu ambao kwa mimi nilosoma elimu hii, kwa sababu mimi nimesomeshwa Al-Falahi pale Nairobi. Baada ya kusoma, kuna mwalimu wangu ameshafariki, sitaki nimtaje jina, alikuwa ni Misri, alikuwa akitusomesha elimu hizi za ndoto, na tulipata elimu kubwa sana kumuomba Allah, na alhamdulillah tumestafidi mambo mengi sana na kujua katika maeneo mbalimbali ya ndoto. Anasema kwamba ndoto ile usiweze kumhadisia mtu kwa sababu kuna ubaya, inawezekana kwamba mtu akakufanyia vitu ambavyo huwezi kujua katika mambo yako ya kawaida. Ay aqilan fa imma ya'bara almahbubi au yaskun ala makruhi au habiban, atakiwa awaambie wale ahbara almahbubi, wale wapenzi wake wa karibu, lakini wapenzi wale awatizame, je, wanastahili kuhadisiwa ndoto au hawastahili kuhadisiwa? Wa imma makruhi, ikiwa ndoto ile mbaya, habiban, hakuipenda, litawadaa mahabban bighairi laka illa ma sarraka, basi aiache au amwambie shekhe ambaye atakuwa amsaidishie ile ndoto iweze kufikia malengo. Unajua kuna ndoto, kwa mfano mtu umeota wewe umeota unaliwa damu, umeota unaliwa nyama, umeota unakaniki tu unakwanga, umeota labda wewe usiku unafukuzwa na ng'ombe, umeota wewe usiku unalishwa vitu, umeota unalia usiku uko makaburini. Basi ndoto ile lazima ipate yasarra kalaka, upate bishara ili ukuwe inakusaidishia yale mambo katika ulimwengu huu wa ndoto. Inna hadhaini alhadisaini, hadithi hizi mbili, lana adbaban muhimmati liman raa ruya yuhibbuha, inatupa habari, inatupa bishara hadithi hizi kwamba mtu akiota ndoto njema na ndoto mbaya ajue jinsi gani ya kuziweka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. An yahmid Allah ta'ala alaiha, tumuhimidi Allah katika ndoto zetu, liannaha bushra min Allah, sababu ni bishara njema. Mtu akipata ndoto njema ni bishara njema. Biha fayahmadu ala ma yabasharahu, basi ampe Allah bishara, kwa sababu anajua ile bishara ambayo kaletewa na Allah ni bishara njema. Wa huna ma yakunu suali ma qasdu rasuli al-akhbari ala hadaini sarifaini. Qala al-Imam an-Nawawi, akasema Imam an-Nawawi katika hadithi yake fi ru'ya al-mahbuba al-hasana. Allahu akbar. Imam an-Nawawi amemnukuu Mtume anasema, Mtume anasema vipi? Fi ruya, katika ndoto, almahabubatan hasana, kuna mapenzi mazuri ya ndoto kwa Allah kwa mwanadamu wake. Yani mtu anapolala usiku kuna mapenzi ya Allah kumletea vitu vizuri vizuri. Ila maana ukiota kinyume cha hapo, basi ujue kuna mapenzi ya shetani yameingia katika ulimwengu wako wa ndoto. Leo nauzungumzia, leo mada yangu ni ulimwengu wa ndoto. Kwa hiyo kuna mtu ameingia katika maisha yako anakuotesha vile vitu vibaya ambavyo la khabara biha illa man tuhibbu, na Mwenyezi Mungu hampi habari mja wake katika ndoto isipokuwa anayempenda. Yani wewe ukilala ikiwa uote, basi wewe kuna jambo.
Unamkera Mwenyezi Mungu na kuna mtihani katika masuala yako ya ndoto. Lakini illa man tuhibu, ndoto anapewa mtu ambaye tayari Allah amempenda. Fasababiki innahu idha akhbara biha ma yusibu dhalika hamlahu alba'dhi au alhasadi ala tafsiriha wa maqariha. Anataka Allah ampe bishara yule kwamba labda anafanyiwa wadui au anafanyiwa hasadi au kuna kheri ambayo inakuja, kwa hiyo anapewa usingizini hasa. Ndio maana Mtume akaota ndoto anaingia Maka, fathu Maka, na Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaqi latadkhulunna almasjid alharami insha Allahu aminin. Mtume aliota kwamba anaingia msikiti wa Maka amini, na kweli aliingia Maka. Maka ilikuwa imedhibitiwa na makafiri, lakini Mtume fathu Maka inajulikana dunia nzima, aliingia Maka akaiteka Maka, akasimamisha dola ya Kiislamu. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu anaweza akaota ndoto ile, lakini ikawa njema kwake, ikamletea kheri katika maisha yake ya kawaida. Wa fi dhalika dalilan qawlihi ala adami alhadithi bihima ma yab'athu wa ma hasad wanzur ila qawlihi ta'ala fi qissati Sayyidina Yusuf alayhi wasalam. Kwa hiyo mtu kama kuna hadithi ambao kaota, kuna waraka usiku kaota, kuna mambo ya kazini kayaota, kuna mambo ya maisha kayaota, kuna mambo ya ofisini kayaota, basi inaweza ikawa kweli, lakini akipata mfasiri wa ndoto. Na maana tunaposema unapoangalia channel yetu ya New Nuru Cinema utapata mambo mengi haya ulimwengu wa ndoto na vitu mbalimbali. Unaweza kututafuta kwa namba yetu ya simu tukamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kama Nabii Yusuf pale alivyoambiwa, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa wal qamar raaituhum lisajidin. Nabii Yusuf alimwambia baba yake kwamba mimi nimeona nyota na mwezi zikinisujudia. Lakini vipi? Qala ya bunayya la takhsus ru'yaka ala ikhwatika fayaqidu laka kaida inna ash-shaytana lil insani aduwwan mubina. Ewe mwanangu, usiwahadisie ndoto yako ndugu zako, sababu hao ndugu zako watakuletea hasadi. Shetani kwa adui yenu mkubwa. Alijua Nabii Yakubu kwamba hii ndoto ina bishara kubwa, kuota mwezi na nyota vinakusujudia si jambo la kawaida. Kwa hiyo na wewe usije ukashangaa kuota, Shekhe, mimi nimeota niko naruka, niko angani, nimeota niko na mtume, nimeota niko na maswahaba, nimeota niko Maka. Ndiyo, inawezekana yale yote ikawa Allah akakuletea na ikawa kheri kwako, ikiwa wote mitihani mbalimbali. Qala saibi tahriri, anasema saibi tahriri, waqad alama Yaqub alayhi, Nabii Yakubu yeye alijua anna ikhwatu Yusuf, kwamba ndugu zake Yusufu alayhi salam al-ashra kanu yu'arriquna minhu lafdhatan fadla alayhim halqa, walikuwa wakimuonea kama kitu fulani, wanahisi kwamba baba yao anampenda sana Nabii Yusuf kwa sababu kuliko wao, kwa hiyo wakaweka kitu. Kwa hiyo na wewe unapoota ukimhadisia mtu anaweza kuona yule bwana kaota ndoto hii, inaonekana kwamba atakuwa ana mambo mazuri. Ndio anapogeuka yule, anapokwenda kwa mganga anakufunga mambo yako mazuri mazuri yale hayaonekani, kisa umemhadisia mtu ndoto. Hebu ndoto tuhadisie watu kama sisi, inatosha, wala usipate tabu. Na mitandao inafanya kazi dunia nzima, Marekani, Canada, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Burundi, Tanzania yote, Pemba, Unguja. Tuhadisie, namba yetu inapita, tuhadisie. Ameshaka mimi nimeota, sitaki nimhadisie mtu kwa sababu isije ikaingia hasadi katika familia, nisije nikaharibiwa mambo yangu, na kuomba unitafsirie ujue tunafanya nini, unanisaidiaje ili mradi kuleta kheri. Kama ni dua tufanye, kama ni kheri tunabashara vipi? Naomba hii ndoto nitafsiri kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Al-Qurtubi, akasema Imamu Al-Qurtubi, wa fi hadhihi al-ayati, hii dalilu anna mubahan an yahdhara al-muslim akha al-muslim mimman yakhafu alayhi, kwamba mtu anapoota ndoto ahadhari, ajihadhari yeye mwenyewe binafsi kwamba ndoto haifiche, alafu kama ina mambo ya ubaya kamuota mtu, basi lazima amtafute mfasiri ili asilete fitna. Ndio maana tutasema kwamba wewe ukiota usitafute mganga. Mganga anakuambia bwana, hiyo ndoto uliota mbaya, mama yako mchawi. Lazima kuna fasiri katika mambo ya fasiri ya ndoto. Wa amma qawluhu al-Hafidh Ibn Bakari al-Arabi, anasema Imamu Ibn Bakari al-Arabi, fa in kana bushra, ikiwa ndoto hiyo ni bishara, au shakkat fiha, au ina shaka, fala tuhaddith ila aliman au nasihan, basi lazima apatikane aliman au nasihan, apatikane mwanachuoni au mtu mwenye nasaha. Mwanachuoni au mtu mwenye nasaha. Ndoto yako, ulimwengu wa ndoto, unapoota ndoto mtafute mwanachuoni au mtu mwenye nasaha, mtu mwenye kujua. Waqala al-Hafidh, akasema Imamu al-Hafidh, al-aula al-jami' baina ar-ru'yatayn fa inna al-batal uburi min al-alam, wa kujua ulimwengu wa nini, ulimwengu wa ndoto.
Qala al-alamatu Shamsul Haqi Abadi, akasema Imamu Alamat Shamsul Abadi, hadha misla maanahu la tasakala qirariha ma lam takhbar anha. Wa mtu anapoota ndoto anakuwa labda haikariri, sawa, kaota mapande. Sasa anapomwambia yule mwanachuoni, ama mimi nimeota lakini haijamaliza ndoto hiyo, ikaota, akakaa akakumbuka, akamtumia message tena, basi yule mfasiri anaiunga ile ndoto mpaka anapata kitu kamili, anakwambia kwa ndoto hii maana yake ni hii. Lakini wengi hawana elimu hiyo. Lillahi alhamdu, washukuru sisi Tandika wapi, hata niseme Tandika kule ilipokuwa mwanzo, hapa Vikindu katika jengo letu, watu wengi wanakuja katika mambo ya kutafsiriwa ndoto, na watu wanakuja katika dua, watu wengi wanakuja katika mitihani yao kutibiwa kwa uwezo wa Allah. Watu wengi wa dunia wanakuja katika njia yangu ya WhatsApp kuniuliza ndoto na nawapa majibu biidhnillahi tabaraka taala. Kwa hiyo na wewe sasa hivi una nafasi yako kutafuta kile ulichokiota. Kuna shekhe, mimi nimeota hivi na nitakufasiria kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile wa min adabu ru'ya, na katika adabu nyingine ya ndoto, leo tunauchanganya leo ulimwengu wa ndoto, an yakuna aminan bin nuqli ru'ya, lazima mtu ayamini nuqli ya ru'ya. Nuqli ya ru'ya ni nukta. Katika ndoto kuna nukta zake. Ndoto ina nukta maalum, na nukta zake maalum. Wa fi kasr ru'ya, na ndoto vile vile ina kisa. Ndoto ina kisa, mkasa. Yani ukiota kuna page, ndoto ina page. Kuna page ya kwanza, kuna page ya pili, kuna page ya tatu. Inaweza page ya kwanza ikakatika isimalizie, ikaja page ya pili ikaunganika. Lakini ma lam yara ahadun illa hadhara nabii. Lakini zote hizi page uwe na tahadhari kama alivyotuadhiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile jambo la tatu namalizia, ta'biri ru'ya. Maana ta'bir, yani fasiri ya ndoto. Yani sasa wewe ushaletewa ndoto, kama wewe ni mfasiri, labda ushaletewa ndoto, yule mfasiri anatakiwa afasiri vipi ndoto? Au ndoto yako aijue ina maana gani, au atumie elimu gani kuifasiri ndoto. Ndio ulimwengu wa ndoto, kwa nitakuja kuonesha kidogo maana taabiri, maana ya ufasiri wa ndoto. Lughatan, lugha yake, ibaratiha arru'ya ta'abbar au ibara wa abbaraha fasawaha wa akhbaraha bi akhbari ma yuadda ilayhi amraha. Allahu akbar, kwamba yule mfasiri aichukue ndoto, aitizame, aiweke, atafute habari yake ya mwanzo, habari yake ya pili, habari yake ya kati, alafu yasarraha ilayhi amraha, alafu aitolee maamuzi, aitolee amri yake. Ndoto ina amri. Naelewana? Leo nazungumza kiwanachuoni zaidi. Ndoto ina nini? Ndoto ina amri, kwamba amri aweze kuitoa. Wa ta'biri ru'ya, aifasiri ndoto ile, ai tafsiriha, kwa tafsiri yote ambayo ipo. Watadaa almaqsudu minha, na aiweke maksudi yake, yani amwambie maksudi ya ndoto hii, basi kuna maksudi fulani. Maana katika ndoto kuna maksudi ru'ya, maksudi fulani, minha min khairi, kuna maksudi ya khairi na kuna maksudi ya shari. Ina maana ukiota wewe khairi, ukimwambia mfasiri wa ndoto atajua maksudi, lakini sio wote hao. Tunapatikana Tanzania jamani. Wewe duniani tumebakia tuko wachache wenye elimu hii za kutafsiri ndoto hii. Maksudi ru'ya, maksudi ndogo sana. Wa fi sahibiha au sharra fayahdhar, lakini kama akiona ile ndoto ile mfasiri kwamba hii ya shari, ampe tahadhar. Lakini ajihadhari vipi? Ndio hapo kuna visomo, kuna dua zake, kuna maombi yake, kuna mambo yake ya kufanya tahadhar. Wa i'ayatun ma fi tafsir ru'ya. Lakini mtu anaweza kaifasiri ndoto lakini akajua ghayata kwamba ndoto ile bana haina. Kuna ndoto ambazo unaota huwa hazina maana. Kwa mfano ukiota labda umeokota penseli, alafu penseli ile ukaichukua ukaiandikia, haina maana. Kwa mfano umekaa kwenye kiti umeota labda unaandika, haina maana. Labda unatembea umeota umewakuta watu hivi, haina maana. Kuna ndoto ambazo zinakuwa hazina maana, na hizi zote zinajulikana katika ufasiri wa ndoto. Wa ta'biri muhabbatun min Allah, na mfasiri yoyote basi aimwelekee Allah, yani zile fasiri zake asitoke nje ya malengo ya kufasiri ile ndoto. Yaataju ila niqaqi bisabirin hata yastati' an faqar rumuziha, aivute ile ndoto, aifakiri yule mfasiri mpaka apate rumuzi. Rumuzi kwenye ndoto kuna kitu kinaitwa rumuzi, wewe hujui, sisi tunajua kuna rumuzi, na hizi rumuzi ziko 227. 227 ni rumuzi za kufasiri ndoto. Kwa hiyo rumuzi, sina muda wa kuzitaja rumuzi za ndoto. Watuabiru hala rai ma amarahu, na aifasiri hali ya muotaji alichokiota maraahu. Kuna hali za kuona yule aliyeota kaota katika namna gani. Aidan maa alilmi bilkitabi wa sunna, lakini kutafsiri kwake kote hiyo ni ilmu ya kitabu na sunna. Awe mtu amesoma kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asiwe ni mtu wa bid'a, asiwe mtu wa mashakao kuchanganya baadhi ya mambo. Awe ni mtu ambaye ana elimu, amesoma, anajua nini anatafsiri, anajua anatafsiri ndoto ya aina gani. Unaweza kutafsiri ndoto hata ya waziri, Unaweza kutafsiri hata ndoto ya mwanachuoni, unaweza kutafsiri hata ndoto ya mtu yoyote yule ambaye katika maisha yako anakujia na ukaweza kuota katika hali ambayo nayo. Mithla al-Imamu Malik, kama Imamu Maliki yuabir ru'ya kulla ahad, alikuwa akifasiri katika ndoto ya kila mtu mmoja. Sina haja kueleza, kuna kisa hapa Imam Malik aliweza kumtafsiria mtu ndoto yake na kuonesha jinsi mwanachuoni. Nitakuja kuelezea katika episodi ya pili usulu ta'abir, namna au miko ya kufasiri ndoto. Je, mtu anatakiwa afate yule mfasiri ndoto anatakiwa awe ana miko gani? Kwa hiyo nimetoa ulimwengu wa ndoto ili mradi kwamba wewe ambaye unaota, wewe ambaye una mtihani mbalimbali, basi nitafute sasa hivi biidhnillah, tujue ulichokiota leo, ulichokiota jana, ulichokiota miaka ya nyuma. Pia miaka ya nyuma mtu anaweza kaota, lakini ikapatikana ufasiri mkubwa biidhnillah tabaraka wa taala. Sheikh Salum Damba anapatikana Tanzania Vikindu. Biidhnillah, kwa yule ambaye mwenye shida, mwenye mtihani, mwenye matatizo ya maradhi, mashetani, hasadi, anahitaji dua, kufanyiwa dua hata za mbali, basi inshallah tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.